Nasema kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Ni kwamba haya mabadiliko yaliyotokea ni kwamba ni kitu ambacho tulikitegemea. Kwanza kimekuja kimechelewa. Ni kwamba kwa mfano kule katika nishati, mabadiliko haya ni kwamba yanaweza kaleta mapinduzi makubwa, kwa sababu waagizaji wa mafuta, wauzaji wa mafuta ya rejareja, lakini na wananchi kwa uhaba huu wa mafuta katika nchi, ni kwamba ni jambo ambalo lilitegemewa kwamba hapa yanahitajika mabadiliko makubwa. Lakini kuna nishati ya umeme pia. Mama tunamshukuru sana kwa kugawa wizara ya ujenzi na uchukuzi, lakini huu ni ushauri tuliutoa sisi bungeni hapa toka mwaka jana. Jambo hili tumelizungumza sana kwamba kwa miradi iliyopo ya uchukuzi katika sekta ya uchukuzi ni kwamba ilikuwa lazima isimamiwe na mawaziri wenye dhamana wawili ili kupata ufanisi katika kazi. Lakini bado katika swala la nishati hapa tulikuwa tunahitaji tupate waziri pia. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais tupate waziri wa nishati ya umeme na waziri wa nishati ya mafuta na gesi, ndio tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa katika haya. Lakini vinginevyo tunampongeza sana mama kwa hatua hii aliyoichukua, na huenda mawaziri sasa wataanza kuona kwamba namna gani ambavyo tunatakiwa tufanye kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka kasi yake. Lakini kwenye Wizara ya Ardhi pia tunampongeza sana Mheshimiwa Rais katika jambo hili. Ni kwamba Wizara ya Ardhi ilikuwa imelala. Wizara ya Ardhi kumpa kijana kama Jerry, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunaamini kabisa kwamba Jerry atakuja kufanya kazi na mapinduzi makubwa. Lakini huu uteuzi wa manaibu waziri, kwa mfano kuna mtu kama Mnyeti, yani haya ni mabadiliko makubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea vijana kuja kuanza na kasi kubwa. Asanteni sana. Hizi wizara ambazo hazijafanywa mabadiliko ni kwamba hao wasijisahau pia. Mama kwa kasi ya kufanya mabadiliko, mama anaendelea na haya mabadiliko. Asanteni sana.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Konde Pemba, naitwa Mohamed Said Issa. Kwa kweli leo kutokana na hili swala ambalo limefanyika la Mheshimiwa Rais kubadilisha baraza la mawaziri, nimeona ni jambo jema sana kuliko yote ambayo yamefanyika, kwa sababu hili limebadilika kweli. Kuna watu ambao walikuwa hawamo kwenye baraza la mawaziri wameingia, na kuna watu ambao walikuwa kwenye nafasi ambazo wameshajimilikisha, wameondoka kwenye nafasi zile. Kwa hiyo hili nahisi litaleta mabadiliko chanya kwa wananchi, na hasa hili swala ambalo kunaonekana kuna upungufu wa mafuta nchini. Sasa inaonekana Mheshimiwa Rais ameliona, lakini pia kumpeleka Mheshimiwa Mchengerwa kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, naamini sasa kwa anavyochapa kazi Mheshimiwa Mchengerwa, naamini sasa kule mwarobaini umepatikana, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko mengi, mara kumetoka waraka ambao haujulikani. Kwa hiyo nafikiri haya yote atashughulikia Mheshimiwa Mchengerwa. Na Mheshimiwa Doto Biteko pia nimeona amepewa nafasi ambayo anastahili kwa sababu ni mchapakazi sana. Kwa kweli kuingiza watu kama hawa, Mheshimiwa Kihenzile, Mheshimiwa Jerry Silaa, Mheshimiwa Judith Kapinga, naamini hawa hawakuwemo, watakwenda kuleta chachu ya mabadiliko. Lakini kwa yote mimi ni waase wale ambao wamepata nafasi wamsaidie Mheshimiwa Rais. Tuna nia kutoka hapa tulipo kwenda hatua nyingine zaidi ili kuondosha malalamiko ya wananchi, shida za wananchi. Mimi kwa kweli hapo ndio langu. Mimi kwa sababu ni mbunge wa chama cha upinzani, ningependa sana wamsaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi si wapinzani wa kusema kwamba tupinge kila kitu. Sisi lengo letu ni kuisaidia serikali iliyopo madarakani ifanye maendeleo. Hakuna jambo jingine. Ikishindwa kuleta maendeleo, tuingie sisi tulete maendeleo. Asante.
Mimi kwanza niendelee kusema kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais tuendelee kumshukuru sana sisi kama wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kwa jinsi anavyojitosa kufanya kazi kubwa, hasa katika maeneo ambayo wananchi walizoeshwa kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, lakini leo wananchi hawa wanaona majengo yanashuka, yanaota kama uyoga. Mheshimiwa Rais anahakikisha sasa anapofanya mabadiliko ya kwenye mawaziri ambao ni wasaidizi wake, waende kumsaidia Mheshimiwa Rais, waende kuwasikiliza wananchi, waende kusikiliza wananchi na kutatua kero zao.
Kwa sababu mwananchi anahitaji anapopata kiongozi wake hivi, Mheshimiwa Rais anapoteua mawaziri hivi, sio kwamba anateua mawaziri labda kuja kukaa ofisini au kukaa tu bungeni kujibu hoja za wabunge. Wakati mwingine waende moja kwa moja field kwa wananchi kwenda kuwasikiliza na kuwatatulia kero zao. Kwa sababu wananchi pia si kwamba pia rais anapopita kwenye ziara waeleze kero zao kwa Mheshimiwa Rais. Wakati mwingine wao wenyewe wajue kabisa kwamba wananchi hao wanahitaji wasikilizwe. Kwa sababu wananchi hao wanaposikilizwa kwenye maeneo yao na kutatua kero zao, na ndo Mheshimiwa Rais anakuwa na imani pia na wateua. Kwa hiyo mimi niendelee kushauri tu kwamba na kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia na kuwapongeza wote walioteuliwa, lakini pia niendelee kuwaomba kwamba waende wafanye kazi, wamsaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi hawa wanahitaji mabadiliko. Wananchi hawa wanahitaji watu wajitoe kwenda kuwasikiliza. Wananchi hawa wanahitaji wapelekewe maji, wapelekewe umeme, wapelekewe barabara zao zichongwe, wapitishe mazao yao kwa muda wote. Kwa hiyo ndio maeneo makubwa ambayo wananchi pia wanahitaji kuona mabadiliko. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia anapofanya hivi, waende kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nchi hii ni kubwa, hawezi kwenda mikoa yote, hawezi kwenda wilaya yote, hawezi kwenda kwenye majimbo yote. Kwa hiyo mawaziri na sisi wabunge tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu, na si kwamba mpaka uwe waziri ndio kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi wenyewe wabunge ambao ni tayari ni wawakilishi katika majimbo yetu, tuendelee kufanya juhudi za mikutano kwenda kutatua na kusikiliza wananchi. Inapokuwa liko nje ya uwezo wako, basi wasiliana na viongozi wa mawaziri wa husika ili kuweza kutatua kero zaidi wananchi, ili kuweza kuwahudumia, ikiwemo swala la umeme kwenye kilimo, changamoto ya mazao yetu, changamoto ya barabara zetu. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa tu pongezi kwa walioteuliwa, niwapongeze wabunge ambao leo wameingia kwa kwenye baraza la mawaziri, lakini pia na wengine ambao bado wamewakilishwa na Mheshimiwa Rais, waendelee kumsupport Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba nchi inajengwa na kuingia katika mapinduzi makubwa ya kiuchumi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.